Na wakati ambapo nilikuwa naendelea na utambulisho hapa, tumepata bahati ya pekee sana siku ya leo kuabudu pamoja na kiongozi wetu, mkuu wetu wa wilaya ya Rombo, Mheshimiwa Ndugu Raymond Mangwala, ndiye aliyefika muda mfupi wakati nikiwa nahitimisha hapa utambulisho. Na kwa heshima na unyenyekevu wa hali ya juu sana, ninaomba nimkaribishe Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kiongozi wetu, aje angalau kwa neno la salamu kwa watu wa Mungu katika asubuhi ya leo. Karibu sana mheshimiwa. Ninaomba uje useme kidogo na watu wa Mungu angalau kwa salamu. Karibu sana. Ndugu watazamaji na wasikilizaji wetu kutoka sehemu mbalimbali, anayekuja sasa kusema hapa ni mkuu wetu wa wilaya ya Rombo, na ninaomba tuwe makini kusikiliza, maana anayezungumza pia wakati mwingine ni maelekezo. Salamu na maelekezo kutoka kwa kiongozi. Karibu sana mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kunipa uhai na kunipa wasaa wa kuweza kukutana pamoja na ninyi ndugu zangu mkiwa na afya tele, tukiweza kumwabudu yeye aliye juu. Ninaomba sifa na utukufu tumrejeshee Bwana yetu aliye mbinguni, kwa maana leo tumeungana. Nilijulishwa kwamba tuna makambi, na mimi ratiba yangu niliipanga Ijumaa, nikaja Ijumaa. Kwa bahati mbaya Ijumaa muda niliokuja kumbe mmeenda kwenye ubatizo. Kwa hiyo nikawa nimekosa kwa siku yangu niliyoipanga. Lakini nikaambiwa labda uje Jumamosi. Mimi Jumamosi huwa nakuja mara kadhaa hapa, lakini leo nilikuwa na ratiba nyingine. Lakini hata hivyo, kwa sababu Roho wa Bwana alinisukuma lazima niweze kushirikiana na ndugu zangu wa Sabato, nikasema lazima nitafute huo wasaa. Kwa hiyo hata walivyonijulisha nikasema kwa kweli kwa leo lazima nikamshangilie na nikauenjoy ukuu wa Mungu nikiwa na Wasabato. Niseme tu ndugu zangu, nimekuja hapa kumwabudu Mungu na kumlilia Mungu. Sisi tunapewa nafasi hizi, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu yeye ndio anayetoa nafasi hizi. Sio kwamba sisi tuna uwezo sana au tuna nguvu sana au tuna akili sana kuliko watu wengine. Ni yeye anaamua miongoni mwa watu wetu, basi mwingine asimame kwa ajili yetu. Niseme tu, nimefarijika kuja kuwa na ninyi na nitasali pamoja na ninyi, pamoja na kwamba nina majukumu mengine, lakini nitajitahidi nivumilie kidogo, kwa sababu nimewahi pata somo moja la Yezebeli. Alikuwepo mchungaji aliyepita alihubiri wakina Yezebeli. Ile dozi sijawahi ipata tangu nizaliwe, ilikuwa mara ya kwanza ndio hapa. Kwa hiyo tangu siku hiyo ninamfahamu vizuri Yezebeli na ninafahamu wafalme. Na ninashukuru Mungu kwamba niliwaambia ninapenda sana vile vitabu vyenu vya lishe ambavyo vinaweka lishe zetu kuwa nzuri. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo ninawashukuruni sana, sisi kama serikali tunapambana kuhakikisha tunatunza mazingira. Lakini niliona katika usabato na ninyi mmeunga serikali kiasi kikubwa mkono kwa kuhakikisha mazingira mnayatunza, lakini na kuhakikisha afya mbovu za watu zinapotea, watu wawe na afya nzuri. Sasa hivi natumia matunda mazuri. Mmeonaje ka afya kangu kwa hivi sasa? Ni ile dozi mlionipa wakati ule. Kwa hiyo waliniletea kitabu cha kile chenye matunda matunda, lakini na kitabu kingine nilichokipata ni cha wafalme. Kwa hiyo kwa sasa hivi kila ninapoamka nasoma uzuri wa kila mfalme na changamoto zake katika historia.
Alafu ninafananisha na sisi tunavyoongoza wananchi wetu, na tuchukue sample ipi ambayo inaweza ikatusaidia kuweza kuwaongoza wananchi wetu kwa kushirikiana nao. Niwashukuruni sana ndugu zangu wa Sabato. Mmekuwa baraka katika wilaya yetu, mmekuwa mkiombea wilaya yetu, na mimi ninaomba muendelee kuombea. Kwa nini ninawaomba hayo? Ninayafuatayo. La kwanza, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ni mwaka ambao wakati wote ni mwaka unakuwa na maneno mengi. Kila mtu akilala akiamka anakuja na maneno yake. Lakini niwashukuruni sana ndugu zangu wa Sabato. Wakati wote ninyi mmekuwa mkisimama katika misingi ya kiimani ya kuonyesha wapi tunapoelekea kumfuata Mungu wetu aliye hai. Niseme tu, tuombeeni. Muombee uchaguzi ili asije akajitokeza kapepo kokote kakuweza kuharibu amani ya nchi yetu. Amani ya nchi yetu iendelee kuwepo wakati wote. Na sisi tunachoweza kuhakikishia, kazi yenu ninyi ni kulea roho, lakini na sisi Mungu wote tunafanya kazi ya Mungu, lakini sisi kazi yetu ni kulea hii miili. Kwa sababu sisi ukikosea, magereza ipo, polisi ipo, tunakushughulikia hapa hapa duniani. Lakini huko ikitokea, tunasema ipo siku cha moto utakiona kule mbinguni kule. Wengine wataenda kushoto, wengine wataenda kulia. Lakini mimi sina mpango wa kwenda kushoto, lazima niende kule ambapo tutakwenda katika ufalme wa milele. Ndio maana tunahudumia hapa tukimheshimu Mungu na kumwogopa Mungu, tukimwamini yeye ndio kiongozi wetu. Sisi tunatumika kama vifaa tu. Na wakati wote ninapenda kusema kwamba mimi ni Mkristo, lakini napenda kusema wakati wowote Mwenyezi Mungu awe anajidhihirisha katika uongozi wetu kupitia sisi. Sisi tuwe kama vyombo. Akijidhihirisha kwetu sisi, na watu wengine wataamini kwamba kumbe kweli hata viongozi wanaomwamini Mungu mambo yanaweza yakaenda katika sampu ya namna hii. Kwa sababu wako wanaoamini katika Kalumanzila na wako tunaoamini katika yeye aliye juu, kwamba yeye ndio anayetuwezesha tuweze kufanikisha haya. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, samahani nimepoteza muda. Mchungaji, niruhusu angalau tu dakika tu hivi. La pili, tuko mipakani. Tuko mipakani, tunaomba mtusaidie sana kuweza kutupa information zozote. Watu wenzetu walio jirani, mnaona kila leo hakuko sawa. Ndio maana wakati wote nasema lindeni amani. Nataka niwahakikishieni, Tanzania tuna amani, mkoa wetu una amani, Rombo ina amani, na Rombo iko salama kweli kweli kuliko jana. Ninawahakikishieni ili msiwe na hofu yoyote, mkiamini kwamba wilaya yetu iko salama na tuna amani wakati wote. Cha kutusaidia sasa basi, niwahakikishieni tuna uhusiano mzuri na nchi jirani. Tuna mahusiano mazuri, tunawasiliana vizuri, tunafanya vikao vya ujirani na tunashirikishana changamoto zinazotoka upande mmoja na upande mwingine. Na ninyi tusaidieni. Yeyote anayeleta chokochoko yoyote ya mipakani tusaidieni, sio madhumuni ya viongozi wao. Hayo ni changamoto ya mmoja mmoja na wala sio changamoto ya nchi na nchi. Kwa hiyo tupeni taarifa yoyote kwa lolote linaloweza likajitokeza huko, na sisi tunachohakikishia kila kitu kitakuwa sawa. Mwisho, nikielekea mwishoni, nataka niwahakikishie, nilivyokuja mara ya kwanza niliwaambia tutaweka taa. Nadhani kwa hivi sasa mnaziona taa sasa, angalau zinasogea, bado hazijafika huku, lakini zimesogea mpaka barabarani hapa. Lakini nataka niwahakikishie, kuanzia jana juzi tutaweka taa kuanzia unapoingia Mamsela, taa zitawaka usiku. Rombo itakuwa inamulika tu.
Ukija Mashati, kwa sababu hapa tumeshaweka, tutaweka taa. Na Useli tulikuwa tujaweka, na penyewe tutaweka taa za barabarani. Kwa hiyo kapepo kokote akataingia, si mchana si usiku, mwanga utakuwepo katika wilaya ya Rombo. Hiyo ni upande wa taa. Niliwaambieni tutajenga mashule, tuna vituo vya afya. Sasa hivi mnaona kituo cha afya kinaendelea kufanya kazi kwenye eneo letu. Au hampati huduma hapo juu? Au ndugu zangu nyie ndio hamuugui kwa sababu ya yale matunda, kwa hiyo hakuna hata kahoma hata kokote? Si mnapata huduma? Huduma inakwenda vizuri. Basi niwakaribisheni wakati wote. Niseme tu tupo tayari kwa ushirikiano, na serikali itashirikiana na ninyi wakati wote, na sisi tutaendelea kushirikiana wakati wote, na tupo tayari kupokea ushauri wenu wakati wote, tukiamini kwamba lolote mtakalo tushauri sisi tutalifanyia kazi. Leo ni siku ya ibada. Nimekuja na mimi nibubujike kidogo hapa. Sijaelewa leo nitapata kidonge kipi. Kitakuja kingine tofauti cha Yezebeli au kitakuwa cha namna gani? Na mimi hata alipokuwa ananijulisha nifike hapa, alinijulisha nikamwambia nitajitahidi. Yote ni kwa ajili ya nini? Kwanza ni dozi ambazo huwa mnazitoa. Hakuniambia mapema, ningekuja nipate zile dozi zile. Lakini leo nitaondoka labda mpaka nikiwa nimeshapata dozi nyingine hapa. Alafu na mimi mniombee ili kipindi hiki kinachokuja huku niwe na nguvu nzito nilizotoka nazo kutoka Sabato hapa. Chaji niliyotoka nayo kipindi kile nilivyoenda kule, nilijiona niko very strong. Hawa watumishi wenzangu wanaelewa. Mambo mengine wanasema haya hayajawahi tokea. Hayajawahi tokea kwa ajili ya nini? Upako huu hapa. Twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye. Ninyi mliniweka nguvu, mliniongezea, mlikuwa mawakala wa Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo niseme tu Mungu awabariki sana, na lile mliloniagiza siku ile kwamba tuendelee na chanjo, hata ya chanjo ya ini, niwahakikishieni tulishalishughulikia. Aliniambia baba mchungaji ambaye aliondoka, tulishashughulikia na naamini wanaendelea na shughuli hizo kuweza kuhakikisha zile chanjo muhimu zote zinafanyiwa kazi. Sikuwa nimejiandaa kuzungumza. Unajua ukifika mahala afu unakurupuliwa hapo hapo. Haya yote nimeyazungumza nadhani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tu, kwa sababu sikujiandaa baba mchungaji. Mungu awabarikini sana. Nawashukuruni sana kwa mwaliko wenu. Nipo tayari kuungana ninyi kwenye ibada. Asanteni sana.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kanisa la Waadventista wa Sabato tunaamini ya kuwa viongozi wanawekwa na Mungu. Na nikiwa hapo ndani nikasema mbona hamna haja tena ya kuhubiri? Sababu injili aliyoipiga hapa ni yenyewe. Ameanza kwanza na mkono wa kuume wa injili, mambo ya afya. Na mkuu wa wilaya jana tulikuwa hapa na watu kutoka kwenye ofisi yako. Ofisi ya afya walikuwepo hapa. Tukawapa lisali moja na dakika 30 wakituelimisha. Na jambo la ajabu sasa, somo ambalo nilikuwa nimeliandaa jana lilikuwa maziwa yasiyogoshiwa. Na wale watu walikuja hapa wakatufundisha magonjwa yasiyoambukizwa, lakini wakatufundisha lishe kwa watoto. Na wakaambiwa na tukaambiwa kwamba hatupaswi kunyonya, kuwapa watoto maji au chakula chochote kabla hawajamaliza miezi 6. Tukasisitizwa na maandiko pia yakasisitiza. Sasa mimi kwa sababu ni mgeni mwenzako hapa na wewe ni mwenyeji, maana mimi nimetokea Morogoro. Japo nikiangalia jina la kwanza hilo, la pili hilo naona kama ni la nyumbani. Mimi ni Mnyarukolo. Raymond Mangwala. Nimesikia hiyo Mwangwala, nikasema hiyo Mwangwala hiyo. Hiyo Mwangwala inaweza kawa ni Njombe au ikawa Mbeya. Mbeya hiyo. Na mimi Mbeya ni mahali ambako nimeweka kakibanda. Ikitokea Yesu atachelewa kurudi nikastaafu, nitakuwa maeneo ya Iwambi pale. Pale nina kakibanda kakumsubiria Yesu ikitokea kachelewa kuja. Lakini pia Mbeya nimefanya kazi Iganzo pale kama mkurugenzi wa afya, mkurugenzi wa mawasiliano jimboni pale SDA pale juu. Watoto wangu wa kwanza, wa pili wote wamemalizia primary na sekondari kule Mbeya. Na mwanangu wa tatu anasoma Mbeya Adventist Secondary School. Kwa Mbeya huko ni nyumbani. Nimesikia kitu kimoja nikakipenda. Niliwasisitiza hawa watu kutamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, kutamani neno, kutamani vitabu ambavyo vina ukweli. Ninaomba kiongozi wetu tukupe vitabu kabla hujatoka hapa. Na kwa sababu nimegundua unaamini katika Mungu, baada ya kukupa vitabu nitaomba wachungaji mje hapa. Tukuombee. Tunakuombea kwa sababu tunafahamu adui wa amani ni shetani. Na wewe ndiye kiongozi wa kuhakikisha ulinzi na usalama katika wilaya ya Rombo, Rombo DC. Tunahitaji kukuombea ili tunavyoelekea katika uchaguzi, Bwana muumba mbingu na nchi, Baba wa amani, akupe hekima ili tupite salama katika jina la Yesu. Taomba wachungaji mtakuwepo hapa, tukabidhi kitabu kwanza. Karibu hapa mbele kiongozi wetu. Kitabu hiki kinaitwa Ufunguo wa Ndoa. Tunafahamu wewe umeoa, lakini wewe ni, unajua wale wachungaji tunafahamu ya kuwa sisi tunafanya usajili wa ndoa kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo ukisikia kuna ndoa, jua tunafanya kwa niaba ya serikali. Wewe ni mshauri wa ndoa. Tunakupa hiki kitabu ili kikusaidie. Barikiwe sana. Barikiwa sana. Tuna kitabu kingine kinaitwa Jipatie Amani Moyoni. Viongozi mnakumbwa na changamoto nyingi. Kuna wakati mtatuwashia taa hapa Rombo, ila kuna watu hata hizo taa zenyewe hawataona kama mmefanya. Mungu mwenyewe wa mbinguni akileta mvua kuna wanaolalamika, akileta jua kuna wanaofanyaje? Lalamika. Hiki kitabu ukikisoma, hata wapige makelele, itokee changamoto, Bwana akupatie amani moyoni. Barikiwa sana. Baada hapo wachungaji, kwa mazingira yetu hapa, mtu kisogeze nyuma hapa, tutamzunguka mkuu wa wilaya tumuombe. Kama viongozi wa kiroho, kazi yetu sio kuingia kwenye mambo ya siasa, kazi yetu ni kuwaombea viongozi. Ndilo jukumu letu. Tutapiga magoti hapa, mkuu wa wilaya utakuwa hapa katikati, tutakuombea. Wakati mimi ninaomba, naomba wachungaji muinue mikono yenu kiweka juu ya mkuu wetu wa wilaya. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako uliyemuita katika wilaya hii ya Rombo DC kuwa kiongozi, mtumishi wako Raymond Mangwala, ambaye ametamka ya kuwa yeye anakupenda na anaamini ya kuwa wewe ndiye vyote katika yote. Siku ya jana alikuja katika makambi, bahati mbaya tukawa tumeenda kwenye ubatizo. Haikutosha, leo tena amekuja. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kama ulivyoamua kuingia katika familia ya mtumishi wako kiongozi, alikuwa kiongozi wa mapato kule kipindi cha zamani Zakayo, ukakubali kuingia kwake, ukamtangazia wokovu. Mtangazie wokovu mkuu wetu wa wilaya. Ninaomba kwa ajili ya hekima anapokuwa akiongoza wilaya hii. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sababu yeye amekaa hapa akimwakilisha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu.
katika eneo hili. Baba, ninakusihi mpatie hekima ili amani iwepo, maendeleo yawepo. Baba, kila njozi njema zitokee katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya familia yake anapotuhudumia kama wananchi, Yesu ihudumie familia yake. Baba, familia yake ifanikiwe. Familia yake isiwe familia ya kuhangaika, kwa sababu viongozi wote waliokuheshimu wewe Kristo uliwapatia maono. Nakumbuka katika Matendo sura ile ya 10, yule kiongozi wa jeshi aliyekuwa akitoa sadaka na akifanya maombi, ulimpatia maono Kornelio. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mkuu wa wilaya huyu mpatie maono, maono makubwa ambayo yatalipatia taifa letu, kwa sababu yuko hapa kwa niaba ya rais wetu katika kituo hiki, lakini Baba na familia yake pia. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Mtumishi wa Mungu, Bwana awe nawe, akuangazie nuru ya uso wake sasa na hata milele. Amen. Barikiwa sana.